Wewe unaangalia vitu vipi kwa mwanaume ili aweze kuwa na wewe? Vile vigezo vya mwanaume ili aweze kuwa na wewe ni vipi?
Cha kwanza, mcha Mungu, awe na hofu ya Mungu.
Okay.
Pili, have to be a social person, like you communicate. You have something, you speak out. Nimefanya kitu, nimekukosea, you say it. So yule mtu, like, you just keep quiet. No.
Hela.
Hela zinatafutwa kwa sababu unaweza ukawa nazo, at the end of the day zikaisha. Pesa zinatafutwa.
Ukitaka kuolewa, mahari yako unahisi gharama ipi itakufaa kabisa? Yani this is it. This one I'm gonna get married.
I usually tell people I just want a Bible kwa sababu a man ambaye who talks to God first will always be there, kwa sababu pesa zinatafutwa. At the end of the day, saa utakuja utalipa milioni 100, wazazi wangu watazitumia, zitaisha. Yes.
Kwa hiyo na mahari yako Biblia.
Yeah.
Hebu waambie kwa sauti wasikie.
Biblia, just a Bible.
Kwa hiyo you're not planning to date mtu ambaye labda ana dini tofauti.
No, I've dated.
You dated some of them.
No, I've dated some of them, yes.
Why ukawacha? Dini ni kigezo labda?
No, dini ni kigezo somehow, lakini it's not that much. Lakini there were some hustles that I could not keep up with them. Yeah.
Nitaruhusu watu waendelee kuuliza maswali. Tuko live on Wasafi Media YouTube. Lovey Dovey.